Udaku na ubuyu pata Hot Chamber TV.
Baada ya mwana Diamond Platnumz kuongea na waandishi wa habari na kisha kuomba samahani kwa mashabiki wake, lakini pia na siku ya juzi kwenda Baraza la Sanaa hapa Tanzania linalopatikana Ilala Bungoni ama Ilala Sharif Shamba jijini Dar es Salaam. Bas bwana Diamond Platnumz baada ya kuchukua simu yake, kitu cha kwanza alichopost ni hichi hapa, kinasema hivi. Amepost picha bwana Diamond Platnumz pamoja na Harmonize aka Konde Boy, huku akiwa amevalia mavazi ya suti, alafu akaandika caption inayosema ni mwendo wa picha za suti tu sasa hivi, maana nisije nikafungua hata kashati nikajikuta Central. Pole yenu wazee wa gym kama mascot round hii. Alafu akaweka emoji tatu za kucheka sana, alafu akaandika wadau, nimeambiwa King Kiba kaoa leo, mfikishieni salamu zangu za ndoa njema na maisha yenye furaha, amani na baraka tele. Alafu akaweka moto moto moto, hashtag sanaa imezaliwa upya kwa ngwaru. Alafu chini akaja akacomment Harmonize, akaweka emoji ya mtu kama kuisomisha dunia hivi ime hands up, alafu mwishoni akamaliza na dunia. Hii ni comment ambayo ime drop chini baada ya Diamond Platnumz kupost picha, lakini pia na kuambia kwamba mashabiki zake hivi sasa ni mwendo wa suti, lakini akamuishi rafiki yake ambaye ni Ali Salehe Kiba na kumtakia maisha mazuri aliyochagua na kuyaanza, kwa sababu Ali tunafahamu amefunga ndoa nchini Kenya na mwanadada ambaye anasemekana ana undugu na Joho, ambaye Ali Kiba alishawahi kumwimbia nyimbo na kwenda kuzunguka naye katika majimbo tofauti tofauti kwa ajili ya kampeni za uchaguzi uliopita wa nchini Kenya. Huu umekuwa ujumbe wa heri sana kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa King Kiba. Sasa tunasubiri King Kiba atapokeaje salamu za blessing kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB, na usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha kuwasha notification bell kwa ajili ya kwanza kupata habari na matukio kutoka Hot Chamber TV. I go by the name of Chapo 95. I sign out. Take care.
Udaku na ubuyu pata Hot Chamber TV.